بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Thani mwaka wa 1442, katika kikao hiki biidhnillahi ta'ala tutaweka wazi talbis wanaoifanya ahlul bid'ah dhidi ya ahlus sunna, imma kwa kujua wakakusudia kwa malengo ya kusababisha fitna na matatizo kwa ahlus sunna, kwa hivyo wakakusudia kufanya hilo jambo, na hili ni kosa kubwa, au kwa kutojua msimamo ya ahli sunna akazungumza haya aliyozungumza, na usawa ni kwa yule asiyejua anyamaze, asizungumze jambo ambalo hana ilmu nalo. Kwa ikiwa ajua na afanya kusudi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hasibu. Na ikiwa hajui na akazungumza jambo ambalo hana ilmu nalo, alikuwa na haki ya kunyamaza kabla ya kuzungumza. Kuna clip ambayo imeenea sana ya bwana mmoja, kwa kweli simjui jina lake, lakini mtamsikia, lakini na habari kuwa ni nduguye yule aliyesema kuwa baba yake ni mbora kuliko sahaba Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa arda. Huyu amezuka wa pili akituhumu na kusingizia madaris za Ahlus Sunna na marakiz za Ahlus Sunna kuwa ndiyo chimbuko la Khawarij. Sasa sijui awajua Khawarij ama hawajui, itikadi zao ziko vipi, ama ajua ama hajui, lakini msikilizeni, mtamweka azungumze mwenyewe, msikie asemaje. Sikia.
Naomba radhi kwa watu wa Mambrui kwa jumla, tukiwa tumekosa mtatusamehe, lakini lazima tulizungumze ule ukweli huzungumzwa.
Na wakaanza mwanzo kuomba radhi kwa watu wa Mambrui kwa ujumla, ikiwa atakosea au maradhi, kwa tayari ashajiwekea ukuta. Kwa hivyo ikiwa atakuwa amekosea hapa mtamsamehe, na amekosea mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo tayari yeye ajue enda kukosea, ashawaambia kabisa na waomba radhi, msameheni. Kwa enyi mlokaa chini yake kumsikiliza, alikuwa akisema uongo huyu bwana, lakini aliomba radhi. Kwa hivyo mna haki ya kumsamehe. Aomba radhi kwa sababu atawasemezea uongo ahli sunna. Wataka kusema nini? Msikilizeni asemaje.
Yasikitisha au itasikitisha kwa watoto wa kimji au watoto wa Mambrui, watoto wa Twarika kutoka wazee na mababu leo wachukuliwe waende madrasa za Kiwahabi kusoma. Ni tatizo, litakuwa sugu na kisha hatutowaweza mtoto yule yule.
Kwa hiyo sikitiko lake kubwa yeye ni kwa watoto ambao baba zao na babu zao walikuwa watu wa tariqa, kisha wakachukuliwa wakapelekwa katika madrasa za Kiwahabi, na wao wakusudia madrasa za Kiwahabi umuman kila ambaye apinga tariqa zao za kisufi. Ingawa sisi tutazungumza upande wetu, kwa sababu pia sisi tukusudiwa hapa, sababu hakuna wanaosimama dhidi yao zaidi kuliko masalafi, na ili wao walijua.
Asikitika kuwa madrasa na upelekwa watoto wao za hizi madrasa za sunna siku hizi watoto wao wapelekwa huko. Kwa kweli wazazi sasa hivi wamebainikiwa kuwa madrasa za ahlu sunna ndio hupatikana ilmu sahihi, ilmu iliyojengewa misingi yake na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukitizama madrasa za ahlul bid'ah mara nyingi, haswa katika mwaka huu, jamaa hutumiana clip wakichekeshana watoto wadogo namna wanavyocheza katika maulidi. Tamwona mtoto maskini akatika kweli kweli, kisha jamaa humvuta na video akaanza kumcheka yule mtoto, kisha ikaenda viral kama wanavyoita, ikawa ile clip yaenea kwa watu. Ni kama kuonyesha hivi ndivyo tunavyowataka watoto wa Kiislamu wawe wachezaji tu. Yeye kazi yake ni kurukaruka na kujifundisha kucheza cheza na nini, upuzi. Sasa wazazi walipoona huu upuzi huu unaofanywa hata baina yao, sasa yalalamika, anachokilalamikia yeye si hao mawahabi, alalamikia jamaa zake wenyewe wapeleka watoto wao kwenye madrasa za mawahabi. Hivi ndio wanavyodai, na inawezekana ni kweli. Mimi nawajua baadhi ya ahlul bid'ah watoto wao wasoma madrasa za sunna. Naweza kushangaa yule msimamo wake yule baba tofauti kabisa, lakini akaenda akampeleka pale. Sababu kubwa ni kuwa wameona natija inayopatikana katika madarasa za sunna. Na sababu nyingine sina haja ya kuitaja, wallabibu yakfihi al-ishara. Kuna sababu nyingine sitaki kuitaja, sije nikaambiwa natukana watu, lakini hii sababu ya pili pia iko. Jamaa wameona ile hatari, wakaamua siwezi mpeleka mtoto wangu kwa yule shekhe wangu, hata kama ni shekhe wangu, namuogopa na namuogopea mtoto wangu, basi wacha nimpeleke kwa madrasa za mawahabi wanavyoita, wana uaminifu kwa wale watoto. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu za hao wazazi kuwapeleka watoto wao katika madaris mnazoziita za mawahabi. Sasa msikilize akishambulia asemaje.
Umempeleka wewe kusoma, umempeleka wewe kuhifadhisha Qur'ani, amejua dini, amejua kila kitu. Akija akishakuelimika, kitu cha kwanza kafiri mkubwa ni wewe baba, mushriki mkubwa ni wewe baba. Wewe kulilelea kwake na kumpigania apate maisha mazuri na afya nzuri na nini, yeye kwake katika roho yake itafika mahali ikiwa hutorudi nyuma kuacha msimamo uliokuwa nao, ni halali damu wal mali. Wewe ni halali, wewe damu yako aweza kukuua kijana kama yule, kijana kama yule anaweza kukupokonya mali ya nyumbani yote, kwa sababu wewe huna tofauti kwake na Abu Jahali na Abu Lahab.
Sikia maneno haya. Mtoto wako ukimpeleka kule madrasa, akirudi akishamaliza kusoma kama kuhifadhi Qur'an, kiufupi ageuka kuwa nani? Khariji, gaidi. Kafiri wa kwanza ni wewe baba. Sijui kama ana mfano kule kwao mtu ambaye amekwenda akasoma akarudi akafanya hivyo, hata mmoja. Angetoa mfano akasema fulani mumuona yule pale mtoto wake alimpeleka, ama fulani nimepata jambo lake mtoto wake amempeleka, akirudi amwambia babake kafiri. Mfano mmoja tu angetupa. Khawarij hawana madrasa. Khawarij hawana madrasa. Wana time ya kuweka madrasa nini? Khawarij hawana muda wa kufanya hivyo. Lakini asema yule mtoto enda kusoma, akirudi kitu cha kwanza kabisa, wewe baba ndiyo mushrik mkubwa, wewe baba ndiyo kafiri mkubwa, wewe baba ni sawa na Abu Jahal na Abu Lahab. Haya ndio madai anayodai, dhulman wa udwanan. Na hii ni katika fujur fil khusuma. Asema uongo wa wazi, uongo kipara, hata pembe hauna. Na hii sijui ni khiana afanya huyu bwana kwa kusudi Ama ni uchache wa kutoelewa aqida ya ahli sunnati wal jamaa, na kusudia as-salafiyun, sisi tuzungumza kama masalafi. Ahli sunna wapi na wapi na khawarij wafanana vipi? Wapi na wapi na wanaharakati magaidi? Ama pengine wametatizika, kila anayeweka ndevu na akavaa nguo yake ikawa juu ya majicho mawili ataitwa huyu kuwa ni khariji, ni gaidi. Huu ni msiba mkubwa kikweli, yani wallahi ni msiba. Eti huyu ni katika mashekhe ambao wajifakhiri kuwaambia watu wasiwapeleke watoto madrasa za kiwahabi waje kusoma kwao. Asome nini mtoto wakati huyu hajui kutofautisha baina itikadi sahihi ya ahli sunna na itikadi ya khawarij? Amfundishe nini yule mtoto? Aende akamfundishe nini? Yani mtu achukue elimu gani kwa mtu ambaye haelewi tauhid wala aqida ya ahli sunnah wal jamaa? Hawa watu nataka kuambia kitu kimoja. Hii elimu hairithiwi kuwa babako alikuwa hivi na wewe utakuwa hivi. Ilmu haiwi hivyo. Innama alilm bitaallum. Ilmu yataka mtu ajifunze. Mmechelewa nyi kujifunza mpaka mmekuwa watu wazima. Baba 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 alivyoondoka basi mwataka kurithi kuwa na sisi mwasomi. Na elimu zenyewe za masufi zina matata matata, msione elimu hivyo, zina matata matata mingi, ukhurafi mwingi mle ndani. Sasa watu kama hawa ndio wanaotegemewa kuwa wafundishe watoto wa Kiislamu wasipelekwe madrasa zile anazoziita za kiwahabi, waletwe kwake awafundishe, wakati yeye haelewi kutofautisha baina itikadi ya ahli sunna na itikadi ya khawarij. Yataka ufahamu kitu kimoja, na wewe ni mtu mzima, katika msingi wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ni ta'atu ulati al-umur, kuwatii viongozi. Kuwatii viongozi ni katika msingi wa da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, maadamu hawatakuamrisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwaamrisha maasi fala sam'a wala ta'a, katika ile maasi usimtii, lakini haijamaanisha utoke nje ya taa umuman yule kiongozi. Walillahi alhamdu wal minna, hili jambo limesomeshwa sana na masalafi, mpaka baadhi yenu mkatuita wanafiki, mwajipendekeza kwa viongozi, mkasahau kwa hii ni itikadi yetu. Hatutaki kujua sisi kiongozi ni nani, lakini ni itikadi yetu sisi, na ni msingi wa itikadi yetu kuwatii viongozi maadamu hawajakuamrisha maasi, fi ghairi maasiyati llah. Wakiamrisha maasi hatutayafanya yale maasi. Na huu msingi walillahi alhamdu wal minna umefanyiwa kazi sana hata katika nchi yetu. Soma vitabu vilivyoandikwa na ikhwa katika ahli sunna hata kwa lugha ya Kiswahili kuhusu suala hili. Audio ziko nyingi sana kusomesha aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Sikiliza ulama wa ahli sunna kama Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Rabi' na wengineo katika ulama wakubwa wa sunna. Nendeni kama hamujui, sikilizeni kisha muhukumu baada ya hapo. Lakini si kusingizia na kuzungumza tu hivi bila hoja yoyote wala dalili ya aina yoyote. Na mapambano baina ya ahli sunna as-salafiyin dhidi ya khawarij yajulikana wazi, mpaka kuhatarisha maisha, mpaka baadhi ya ikhwa kufikia hali kutaka kuuawa kwa ajili ya jambo hilo, mpaka watu wa maandamano pia hawakubakishwa sabuni katika ukhawarij huo. Lakini jamaa huyu ni kama ajifanya hajui yeye hilo, ama hajui basi asizungumze, ni kheri kwake. Endelea bwana.
Sikiza semaje.
Haya ni maneno tukizungumza, hatuzungumzi kupitia vitabu vyetu, tunazungumzia kupitia vitabu vya Kiwahabi.
Sikiza.
Ukisema tarehe za Muhammad Abdul Wahhab nao usubuhi Muhammad bin Abdul Wahhab, au kusema Muhammad bin Abdul Wahhab da'iyan wa laysa nabia, vitabu kutoka huko kwao Sheikh Hassan Farhani, utaona namna gani wao wanavyotojali kuua, kutojali kukufurisha, kutojali kumwaga damu, kutojali.
Soma kitu kama hiyo.
Hivi sasa sehemu za Zimbabwe huko na sehemu za Somalia.
Sikia sema nini? Yeye asema hazungumzi hivi hivi, azungumza kupitia vitabu vya Mawahabi, lakini hatukusikia kitabu kimoja cha Muhammad Abdul Wahhab akikitaja kuwa Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu hiki amesema mwaga damu, nenda kaue, kapendue serikali, anayetamka shahada na anayekuwa dhahiri yake kuwa ni Muislamu muue mpaka atamke shahada mara ya pili. Wapi ansema Imam Mujaddid? Wapi ansema maneno? Al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ni imamu mwanawachuoni kwetu sisi kama mwanawachuoni yoyote mwingine wa sunna. Hatumtukuzi sisi kwa sababu yeye ni Muhammad Abdul Wahhab, la, kwa sababu ya ile ilmu aliyoibeba na kuifikisha katika huu umma. Ile ilmu aliyoibeba ndio watu watasoma vitabu vyake wafaidike na vitabu alivyoviandika. Ile ilmu aliyoibeba, na ilmu aliyoibeba ni qala Allahu qala Rasul. Sasa mimi nakupa challenge ndogo tu, wewe mzee, mtu mzima, naomba wasikilizaji wako najua wataudhika mimi ninazungumza haya maneno, watakereka. Mimi nishatukana mpaka mamangu, nishatukaniwa babangu, nasikia mimi hizo clip na wakereketwa wao, lakini wao sijawasikia wakijibu, sababu hawawezi kujibu. Wachukue mfano al-usul thalatha, kisha watuonyeshe makosa sehemu ambayo al-Imam al-Mujaddid amekhalifu Qur'an na Sunna. Moja tutuonyeshe hapo, tutajua kuwa kweli Muhammad Abdul Wahhab alikuwa muovu, achinja watu, auwa watu, maneno mengi utazungumza na itikadi yao iko hivi. Sasa itikadi ya Muhammad Abdul Wahhab utaichukuaje kutoka katika vitabu vya maadui wake, wakati yeye mwenyewe ameandika mwenyewe akida yangu ni hii? Nenda kasome risala al-Imam Muhammad Abdul Wahhab kwa watu wa Qasim, nenda kasome risala. Watu walikuwa wakimuuliza maswali kama hivi, wewe twasikia wewe uko hivi uko hivi uko hivi, akaandika barua kuandika itikadi yake ni ipi. Chukua ile itikadi, soma haya yote unayozungumza, isome mwanzo tena, naomba uisome mbele ya watu wako, kisha uone kama hao wote watakwambia wewe wamdhulumu wewe bwana, wallahi wamdhulumu. Na mbele ya Allah, inda Allahi tajtami'u al-khusum, mtakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtaulizwa juu ya yale mnayoyazungumza. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, mtaulizwa mbele ya Allah mnayoyazungumza. Sasa hivi sisi tuzungumza, tukuweka wewe clip yako wazungumza, kisha tukujibu. Tuzungumza, hakuna mtu akusingizia kitu, msema hivi hivi, usingizie kitu. Lakini mbona nyinyi mkiwazungumza ahli sunna mwazungumza tu hivi maneno jumla jamala yasiyoeleweka? Nyinyi mwafikiri kuna hizi zauzwa ama wafikiria ni matomoko tu yauzwa barabarani? Watu si wajinga. Zamani mlikuwa mkidanganya watu, sasa hivi hata hao wanaowasikiliza wajua nyinyi waongo. Mara baba asema maiti amfufuka akatamka shahada kwa ajili ya maulidi, mara mwana ajana lake babangu mbora kuliko Saad ibn Muadh, mara mwingine huyu hata hatujapumzika vizuri ashakuja na jengine janga tamatun kubra, aonyesha kiwango cha elimu yake. Sema amdharau yule. Ndio tunavyowafanya watu wa bid'a, na hivi ndivyo tulivyoelekezwa na salafu salih. Watu wa bid'a huwa wazungumziwa hivi, lakini nafikiri mwaona kiwango chao cha elimu. Hivi ndio wanavyozungumza, yani mambo juzafan hakadha yurmi ala alhawa mbashara, atupa tu, hajali kile anachokizungumza.
Kuwa kuna watu watasikia watajua kuwa ni uongo. Hilo ajali. Endelea bwana mkubwa, semaje?
Watoto watekwa, wanawake wanajisiwa.
Na nani?
Wanawake karibu 600 wako mipakani. Sehemu za Mtwara na Mozambiko wameharibiwa wanawake. Na Somalia kadhalika. Na shababu.
Tuonesheni madrasa moja wanawake waharibiwa ya mawahabi. Madrasa labda wa practice pale kwenye madrasa yao. Lakini mpeleke mtoto wako kwenye madrasa ya tariqa. Endelea.
Hakuna wengine. Kwa jina na kwa sababu kusema hawa ni sabaya, hawa matekwa wa kikafiri. Ni kama tumepigana vita za Uislamu na makafiri, hawa ni watoto kina Abu Jahali na kina Abu Lahab. Kwa hivyo ni halali sisi kuwafanya lolote. Hawajali kwa wewe wadhini vitu gani, wewe si Muislamu. Kuna wengine walislimishwa na watu wa kuandika sehemu za Voi. Somalia ndio ilipokuwa ya kuwa ukishikwa na wao ni mpaka ukubali upige shahada tena mara ya pili.
Tusiende mbali tu katika misikiti yetu ya sunna. Hivi mtu akiingia msikitini kwa mfano ambiwa atamke shahada mara ya pili. Hadha kadhab, hadha dajjal min ad-dajajila, hadha dajjal. Ikiwa hayo mambo yafanywa na al-Shabab wale khawarij, wala si i'tiqadi ahli sunna wal jamaa kabisa, haifanani itikadi yao na ahli sunna wal jamaa. Sasa wewe zungumzia hao khawarij, sijui kama kuna wengine wapelekwa madrasa za huko. Kama ni huko wakusudia samani, kama wakusudia huko watoto wenu mwapeleka madrasa za huko, na sijui kuna madrasa huko, itakuwa ni muongo sasa. Kadhabi ya akhi. Endelea.
Sababu siku zote wewe uliishi katika ukafiri, sasa ndio kuwa Muislamu. Utakuwa Muislamu sasa tutakuwa, au sio mambo yalivyokuwa Somalia? Ndio mambo yalivyo, ndio mambo yalivyokuwa katika Muhammad Abdul Wahhab Saudia.
Saudia mwenda kila siku kufanya haji na umra. Hivi ushikwe na yule askari ukaambiwa hawe piga shahada ndio uje ufanye haji hapa. Mpaka leo wako ni serikali ile, serikali ile nzima ile. Vile vile alipokuja Imam al-Mujaddid, ile serikali ilivyoanza na mpaka leo serikali ni ile ile ya Saudia. Tuonyeshe lini mtu aliambiwa ukiingia airport pale mpaka upige shahada, kwa sababu wewe si Wahabi unavyosema wewe. Bali nyinyi ndio mwasumbua kweli kweli wale watu. Mwasumbua kweli kweli kwa sababu mna bid'a nyingi sana. Mwafundishwa lakini hamuelewi haya mambo, achaneni nayo, hamtaki. Kwa huu pia ni uongo mwingine huu. Kwa Muhammad Abdul Wahhab alikuwa akiwaambia watu lazima utamke shahada. Na wewe rejelea katika risala ya Muhammad Abdul Wahhab kwa watu wa Qasim, kisha utaona uongo wake huo. Haya ni katika yale ya uongo Imam Mujaddid alikuwa akisema kuna watu wanisingizia haya, ndio katika haya. Katika vitabu vyake azungumza. Lakini huu jamaa hanukuu hata neno moja. Yaani hawa wanaosikia hawezi kufahamu hilo tu. Hanukuu hata neno moja kwa Imam Mujaddid amesema.
Kwa hivyo hizi zama zote tunazoziona watoto wetu tukitahadhari, wakisha kusoma madrasa zao wakielimika, si ajabu shababu wetu tukiwakosa katika mitaa tukapata wako Somalia na Mozambiko kupigana vita kuua Waislamu wenzao, si ajabu hilo.
Mozambiko ni Mozambiki. Mozambiko.
Kwa sababu watoto wanaokuwa kwenda Somalia si wa Somalia peke yake, ni watoto kutoka Malindi na Mombasa, bado na Mambrui, ni kufunga ni kuhiji. Akamwambia la, nyinyi mmejijalia ni sita. Waman lam ya'taqid biaqidatika fa huwa kafir.
Sikia nguzo ya sita mawahabi, waman lam ya'taqid biaqidatika fa huwa kafir. Ana atahaddahu, atuletee kitabu kimoja hapa tusoma kwa mfano chasema hivyo, kimoja tu. Ama audio mtu amesema kuna nguzo ya sita, waman lam ya'taqid biaqidatika fa huwa kafir. Ana aqulu lakum kadhab, hadha la yastahi, la yastahi min alkadhib. Yani huyu wasema uongo hata hana haya. Hawa wafuasi wa kama ni mkweli haya maneno ni mkweli, nyinyi muona mimi namshambulia ni muongo, njoo tutakupa vitabu maktaba nzima utafunguliwa, nenda tuonyeshe kitabu kimoja tu cha Ahlus Sunna au ulama wa da'wa salafia amesema kuwa katika nguzo za Uislamu kuna nguzo ya tano. Hakutosheka na buni ya Islamu ala khamsin, akaona ya ala sittin, Amkhalifu Mtume sallam? Tuonyesheni tu, usizungumze maneno bila ya hoja kama ilivyo kawaida yao.
Ikiwa wewe utakuwa na itikadi ya Kiwahabi, utakuwa wewe ni kafiri na wao waita mujaddid.
Msikie hiyo. Kama wewe si itikadi yako si ya Kiwahabi, basi wao wasema ni kafiri. Si kweli, hata wewe sisi hatukuiti kafiri. Hasikia sasa, hatukuiti kafiri. Tusema ni mubtadi' dal, mpotofu, wewe ni dajjal, muongo, lakini umefika upeo katika uongo, muongo sana. Dajjalun min ad-dajajil hadha ar-rajul. Endelea.
Miaka 100. Sasa Mtume anasema kuna karne ila kuna mtu atakuwa mujaddid bidini. Muhammad bin Wahhab ni mujaddid. Sasa tuuliza kutoka kabla ya Ibn Taymiyyah na baada ya Ibn Taymiyyah mpaka kuja Muhammad bin Wahhab, miaka 100 zile zilikuwa nani mujaddidina?
Auliza mujaddidin nani kabla Ibn Abdul Wahhab na Ibn Taymiyyah nani? Si hutaki kusoma ndo shida. Jamaa na tabu. Hutaki kusoma. Maulama wametaja mujaddidun, wale mujaddidun wa kila asr, ulama wametaja huu ndio mujaddid wa asri. Ukisoma katika vitabu utapata hayo. Lakini hawa wakiwa watajwa sana ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kwa watu wafaidika katika vitabu vyao. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Nyinyi mwamhusudu mtu kwa fadhila ambayo Allah amempa. Kwani ni wangapi katika maulama walioishi katika asri ya Sheikh al-Islam rahimahullah, maulama wa Imam al-Dhahabi, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na wengineo katika aimma wa ahli sunna wakubwa, lakini watu wasoma vitabu vya Sheikh al-Islam na vingine pia wafaidika navyo, lakini zaidi wafaidika na hii ni fadhila ya Allah, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Sasa wewe unataka kuzuia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ama ndio nyinyi mna lazima fulani awe basi yeye ni imamu? Kuna mmoja akasema kauli, akasema hii kauli shekhe mwenyewe ameisema na hata ukenda wapi hakuna kauli nyingine ni hii. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alivyokuwa yule bwana azungumza kuhusu masala ya khutba ya Jumaa Kiswahili au Kiarabu, masala babangu amesema hii haifai, basi haitofaa hata mkafanya taratibu baba, hii dini si ya babako wala si ya babangu wala si ya babake mtu yoyote. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huwezi kumlazimisha mtu katika masala ambayo kuna ikhtilaf baina ulama, si aqida, masala fiqhiyya, ukamlazimisha mtu kufuata kauli yake wakati yeye imembainikia dalili nyingine. Huwezi kumlazimisha mtu, lakini ndivyo walivyo. Tumalizie.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hii ni fitna imeingia, fitna ya Najdi imeingia Mambrui, na huko Mtume aliposema kumetoka karne ya sheitani. Wacha waseme sisi tuwafuata watu wa Yemen, tuwafuata watu wa Hadramut, tuwafuata kina Habib Omar. Kule ni mahali Mtume aliposikwa, al-imanu yamani wal fiqhu yamani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Mashaallah. Mwisho akamalizia kuwa Najd ndio kumetoka pembe. Hii ni nyimbo waiimba siku nyingi wao. Kuwa Najd ndio kumetoka pembe ya shetani. Na Misri ametoka Firaun. Misri ametoka Firaun. Itakuwa kile inatoka Misri Firaun. Nufridh jadalan kuwa Najd inayokusudiwa hapa ni Saudia yote. Kwani Maka kutoka Abu Jahal na Abu Lahab. Sasa wewe kumbuka maneno ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardhah, innal arda la tuqaddisu ahadan, ardhi haimtukuzi mtu bana, ni matendo yako. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni amali zenu ndio nawadhibitia na kuhesabia. Ni amali yako bana, usilete ubabaishaji. Nasema sisi tuwafuata watu wa Yemen. Hata sisi tunaozungumza tumesoma Yemen, lakini tumeona watu wa sunna kule. Sasa iweje wewe uwe na haki mubtadi' useme kuwa nyinyi ndio ahlul iman wal fiqh na ahlus sunna ambao walikuwa maulama wakubwa kama Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi al-Usabi na wengineo katika ulama wakubwa waliotokea kule, wale wasiwe katika ahlul Yaman na wako Yaman. Na Yaman kuna khairat ahli sunna wako ndani ya Yaman, na watu wasomeshana mpaka leo, watu wasomeshana katika nchi ya Yaman.
Na wewe nenda huko anakokusifu. Mimi nimeingia msikiti pale, msikiti ule wa Darusafta, inaitwa Darusafta, Dar Mustafa ito Darusafta, nikakuta misahafu mipya yote, msikiti mipya, hata habari watu wana msahafu. Yuwasema baba we, wacha nisizungumze zaidi, zuia hapa hapa. Wewe anaizungumza Yemen haijui Yemen, anaizungumza wao hao wanaofuata hawajui, wala pengine hata kwenda labda haja kwenda, asikia tu. Kuna watu Yemen wasoma Ahlus Sunna, na Yemen watu wanaopigiwa mfano wa kutosoma masufi. Mimi nashangaa nimerudi hapa ati wao ndio sijazungumza watu wa lugha hawa. Wallahi juzi mmesikiliza maulidi sijui ya Lighthouse, nasikiliza, nimewasha nasikiliza, nitakusikia wasema nini. Ahlif lakum billah, wallahi alazim, yule bwana akavuruga lugha mpaka nikaizima. Do, yani hajui fa'il wala maf'ul wala hajui chochote, inna wa anna, tandika tu, sukuma wewe, vuruga kila kitu. Kisha jile wewe wajua lugha wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wasome. Ya maneno yanazungumzwa mwanzo mpaka mwisho, mkuta ilmu gani imezungumzwa? Sasa tamalizia na nasaha, au tuseme ni kama challenge kwa huyu bwana. Hebu tupe audio moja moja tu ambao Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun, بالضبط as-Salafiyun, au kama una ushahidi wa aina yoyote kuwa salafiyun wameshawishi vijana kupindua serikali au kuleta chochote kile ambacho kitaleta maafa katika mujtamaa kiuchumi, au pengine kuna uhusiano wowote baina ahli sunnati salafiyin na kundi lolote la magaidi, umesikia wewe katika audio tumezungumza au kimeandikwa au na uthibitisho wote, lete. Na wallahi wangelikuwa wanao uthibitisho singechelewa kuutoa, haraka haraka wangeutoa ili watu waone wanaoyazungumza ni ya kweli. Sasa hilo la kwanza. Usikasirike ukisikia maneno yangu, najua mahurafi mtakasirika, lakini chukua hii challenge, mpeni, mwambie ajibu. Ahlif lakum qasaman billah, huyu jamaa hawezi kujibu hata moja katika nitakayozungumza. Leta ushahidi. Ya kwanza. Pili, thibitisha kwa sentensi moja peke yake, hata si mbili, kuwa Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah al-Imam al-Mujaddid, al-Imam al-Mujaddid, najua mkasirika, lakini al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, sentensi moja tu kuwa ameamrisha watu kumwaga damu za umma na kukufurisha watu bila ya haki au hata kuwatusi watu. Tuonyesheni neno sentensi moja tu, si mbili. Mwaelewa jamani? Hii ya pili. Wallahi wakiileta hii mfano hii wailete, naweza kuwaapia hawatapata hata kwenye kitabu kimoja chake. Nenda kasome vitabu vyake, biidhnillah iwe ni sababu ya nini? Ya hidayah yako. Utakaposoma pengine utaongoka. Na ikiwa wasoma kwa chuki, vaa miwani kabisa na kuambia, manake utafanya kengeza, hupati. Hii ni akiba maneno tunakupa, lakini nenda kajaribu, katafute kisha ulete katika al-usul thalatha, al-qawaid al-arba, al-usul sita, nawaqid al-islam. Nenda katafute kokote kule, kitabu tauhid, katafute kokote kule, kwa sema mwaga damu za watu. Kisha nasaha, twawaomba mashekhe wa tariqa kwa heshima, mnaposimama mbele ya watu kuongea, ongeeni kwa hoja na dalili, msizungumze maneno kwa vichwa vyenu, kwa sababu hilo mnalolifanya lapelekea nyinyi kuwadhulumu watu, kuwavunjia watu heshima, kuwasingizia watu mambo ambayo hawanayo bila ya haki.
Na huu ni upungufu mkubwa sana wa kielimu, mpungufu mkubwa sana. Kwa kabla hujazungumza nenda kakusanye, yani unataka kuzungumza kakusanye, andika, kisha wasomee watu Muhammad Abdul Wahhab hapa ansema hivi, hapa ansema hivi, si kwa maneno tukutupa ya uongo, kwa sababu dhulma, adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama, wa inna adh-dhulma dhulumat yawm al-qiyama. Siku ya kiyama ni visa. Chunga kufanya dhulma kwa Muislamu. Kisha nasaha nyingine pia, acheni kufundisha watoto mambo yasiyokuwa na faida. Cheza cheza kwenye mazamuni, sijui kwenye maulidi haya, kupiga vigoma. Hebu rudini nyinyi wenyewe kama walimu mwanzo mkatafute elimu sahihi, mkaufahamu Uislamu sahihi. Mwaweza kuanza kusoma qaida, si aibu, si aibu. Hata huyo alizungumza huyo, yani kulingana na lafdhi zake ninavyoziona, atakana asomeshwe qaida, alif ba ta, afundishwe kutamka zile herufi pole, hakuna aibu. Alafu ukimaliza qaida pole pole utaonyeshwa katika tauhid hii ndio silsila, katika aqida hii ndio silsila, katika nahwu hii ndio silsila, katika kila fani utaelezewa mustalah, hii ndio silsila inaosomeshwa. Kisha utafahamu kwa nini watu wapeleka watoto wao siku hizi kwenye hizo madrasa wanazoziita za mawahabi. Mwisho tuwaambia wazazi, msiogope kuwaleta watoto wenu kusoma kwa maneno ya watu kama hawa. Alhamdulillah, jambo hujulikana kwa matunda yake. Wengi katika vijana, wengi katika watoto wamefaidika pakubwa sana kwenye madaris hizi ambazo amezungumza huyu bwana kwa maneno ya dhulma na uadui aliyozungumza. Sababu pale mwanawe atafundishwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dini yake atakuwa ameijengea katika misingi ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa wala msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi, wapelekeni watoto wenu wakasome. Maneno kama maneno ya kuzungumzwa ambayo hayana msingi wowote wala hayana hoja yoyote, achaneni nayo. Wallahu almusta'an. Sikukusudia kurefusha sana, lakini na kuna umuhimu wa yale tuliyozungumza. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.